Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Simba linaweza likawa ni jina ambalo unaweza ukalitumia wewe pia pale utakapoamua, na linaweza likawa ni jina kama majina mengine tu ambavyo wewe unaweza ukaamua ukaliita kitu chochote kile, lakini inakuwa inaleta jambo ambalo linafanya watu waone unadharau sana, iwapo kama yule unayemthamini na anajiitwa hilo jina ukaamua kutumia hilo jina kuita kitu ambacho hakina nguvu sana kwa maisha ya watu. Hii imejitokeza pale ambapo Zari the Boss Lady ameamua kumuita mbwa wake Simba. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea, hii ni Mwendokasi TV. Cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB Hasbirion kila inapoitwa leo. Asante. Story yenyewe iko hivi. Jana ilikuwa ni siku ambayo Zari the Boss Lady alikuwa pamoja na familia yake pamoja na rafiki yake mwingine wa kike, na wakati wakiwa kwenye matembezi yao ambayo imeniwea ngumu kufahamu kuwa walikuwa wanaelekea wapi, lakini kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye gari ndio kitu ambacho kimenifanya HB Hasbillion niweze kutoa hii information kwa wewe ambao umeendelea kutune kwenye TV yetu hii. Na kitu ambacho kilijitokeza ni kwamba achilia mbali ile video ambayo iliweza kuvuja, bali yale maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa pale, hata ukisema comment za watu ambao walikuwa wanajaribu kucomment pale, ulikuwa unaona kuwa yeah, I say watu walikuwa hawako poa hata kidogo. Watu waliweza kumind. Nimeweza kucheki baadhi ya comments za watu wachache. Moja kati ya hiyo comment ilikuwa ni ya Twahim Zahmadi, akasema I thought Zari is fasting but you are doing nothing. Na kitu ambacho aliweza kukiongea Zari the Boss Lady ni baada ya mdada ambaye alikuwa amekaa naye pembeni kuongelea au kumwambia Zari kwamba I can see what you call Diamond Platnumz. Then Zari the Boss Lady akawa amemwambia yule mdada kama sehemu ya kumjibu ya kuwa Zari the Boss Lady alimwambia kuwa Diamond Platnumz is my new name, dog name is called Simba, akiwa anajaribu kumaanisha kwamba Diamond Platnumz ni jina jipya ambalo ameamua kulipatia mbwa wake mdogo ambaye anajulikana kwa jina la Simba. Yaani ameamua kumuita hilo jina kama Simba. Eh bwana, ukisema unaangalia baadhi ya comment ambazo watu wameamua kumjibu Zari the Boss Lady, zitakuwa ni comment ambazo muda mwingine mpaka kuzisoma unashindwa, sababu ni matusi ambayo huwezi kuyaweka kwenye hadhira ya watu ambao wameendelea kutusikiliza hapa. Lakini kama unakumbuka pia juzi Zari the Boss Lady aliweza kutukanwa sana alivyoenda kwenye shindano ama tamasha ambayo ilikuwa linaendeshwa nchini Kenya ambayo ilikuwa linajulikana kama Pop Concert with Zari the Boss Lady, ambayo yeye ndiye alikuwa host mkubwa, na tuliweza kuona Zari aliweza kufanya vitu vingi ikiwemo kwenda kutembelea baadhi ya shule, kwenda kufanya baadhi ya upandaji wa miti katika mji wa Kenya kule, na kulikuwa na vitu vingi ambavyo viliweza kufanyika. Lakini moja kati ya vitu ambavyo watu walimkashifu sana Zari the Boss Lady ilikuwa ni kutokana na jinsi ambavyo alionekana katika picha baada ya moja kati ya watu ambao walikuwa wanapiga picha kuinasa picha ambayo ilikuwa inaonyesha namna gani ambavyo Zari alikuwa anaonekana kuwa ni mwanamke ambaye umri wake unazidi kusonga. Yaani sura yake ilikuwa tayari inaanza kuwa sura kama ya mtu mzima. Watu wakaanza kusema oh, mpaka makeup zinamkataa, oh, umeshazeeka, des una sura fulani hivi, ngozi zinaanza kushuka. Watu waliweza kusema vitu vingi ambavyo Zari the Boss Lady aliweza kukasirika sana baada ya kusoma zile comments, kwa sababu alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanasoma sana comments na wanaelewa pia Kiswahili, wanajua Kiingereza kuliko kawaida, na wanajua pia vitu vingine ambavyo ni lugha tu ambazo ukisema una comments anaweza akasoma na akaelewa ni kitu gani ambacho ulikuwa unajaribu kukimaanisha. Then pia has video nikasema hey, hizi comment ambazo watu wameweza kuzishusha baada ya Zari the Boss Lady kumuita Diamond Platnumz kuwa ni mbwa wake mdogo ambaye amepatiwa hilo jina, imekuwa ni kitu ambacho hakikuwa poa hata kidogo. Na nikisema najaribu kucheki baadhi ya comment ambazo zilikuwa zina flow pale, mpaka wewe mwenyewe unaweza ukasema da, ilikuwa na hali gani hili. Kuna jamaa mmoja anaitwa Asionini alisema kwamba hulo, akiwa anasema nadhani ni hello kama sio lugha nyingine. Tulikuwa na Sony akasema hey. Tukiwa na Zuri Mziwanda akasema I thought Zari was first thing kama nilivyokuambia. Na tulikuwa na Kristoni akasema kwamba hey.
Zari the Boss Lady, you are not beautiful. Na kulikuwa na comment nyingi ambazo watu waliweza kuziweka pale chini kuonyesha namna gani ambavyo they hate kile ambacho Zari the Boss Lady alikuwa ameamua kukiita ya kuwa Diamond Platnumz ni mbwa wake mdogo, yani Simba ndio jina pekee ambalo ameamua kumpa mbwa wake mdogo na kumuita hilo jina. Kama ni mara yako kwanza tutembelea, hii ni Mwendokasi TV. Cha kufanya, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja. Utakuwa umeungana nami HB Harris Video ni kila inapoitwa leo. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.